Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye baada ya kukufahamisha nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Ninaomba msamaha kwa sababu leo nimeleta uchanganuzi kwa njia ya audio, bado sijafika kwa studio, lakini hiyo haimaanishi hatuwezi endelea kuwapasha yale ambayo yanaendelea. Rais William Ruto ametumia matamshi ambayo ni ya kushangaza Wakenya na wanasiasa. Na vile mnajua ako katika kaunti ile ya Mandera kwa uzinduzi wa miradi ya maendeleo hapa na pale. Na naomba kuweka kanda yake hewani tuisikize, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua matamshi hayo yanamaanisha nini. Lakini kabla niendelee, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Niko na ombi moja tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Na kuna kando yake kuna kengele, bonyeza kengele, na nia ya kubonyeza kengele ni kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda ambayo inastahili kutazamwa. Karibu. Naomba tusikize sauti ya Rais William Ruto akiwa kule Mandera, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua matamshi hayo yanamaanisha nini kwa muda usiokuwa mrefu kuanzia sasa.
Hii mambo yako sijui nini sijui nini. Na kwanza hata shida ya wale wananitisha ni mtu ambaye hajawahi kuwa rais, ajui hata vile ya kukuwa rais inakuanga namna gani. Sasa wewe, inflation ambayo ilikuwa 9.6%, inflation today is 3%. Exchange rate ambayo ilikuwa imefika 165, exchange rate sasa ni 128, 129. Interest rate ambayo ilikuwa inakaribia 30%, saa hizi inateremka ikienda chini. Kenya is positioning itself. Wale watu wa credit rating agencies today they are giving a positive report about the economy of Kenya. Na hiyo ndio ukweli. Si ni kweli jameni? Yes, that's the truth. And that is why we are going to expose these liars. Hawa watu ambao wanaongea maneno hapo, oh, we are going to expose them. Because you cannot hide the truth forever.
Vile umesikia Rais Ruto amesema ya kwamba hakuna yule atamtisha haswa katika sekta ya siasa. Na ameweza kusema ya kwamba yeye anataka kuleta mabadiliko na maendeleo humu nchini. Lakini statement yenye naenda kutumia sasa hivi, matamshi ambayo aliyotumia, hata mimi wakati nilikuwa nategea nilishangaa kidogo wakati alisema ya kwamba yeye amekuwa mjumbe kwa miaka 15 katika bunge la kitaifa. Kisha baadaye amekuwa naibu rais kwa miaka 10. Na hata hiyo mnasema miaka 5 yeye amekuwa rais, kumaanisha ameonja utamu wa kila kiti cha wanasiasa. Ikiwa ni mbunge amekuwa, ikiwa ni deputy president amekuwa, ikiwa ni rais amekuwa. Now I want to put this into perspective. Matamshi haya yanamaanisha nini? Point number 1. Hata mkimutoa uongozini ikifika 2027 ako tayari. Lakini mkumbuke yeye amekuwa rais, hakuna kiti kingine kiko juu ya kiti hicho cha urais. Yaani ameonja utamu ambao uko katika kiti cha urais. Vitisho hapa na pale kwamba tutakuondoa afisini, tutahakikisha kwamba huwezi chaguliwa, utakuwa one term. Matamshi hayo hayamtishi. Yeye hawezi kushituka. Hata mkimuondoa afisini 2027, yeye ako sawa kwa sababu Amewahi kuwa rais, amewahi kuwa deputy president, amewahi kuwa mbunge, anaelewa kila utamu wa kiti. Hata mkimtoa ni kazi bure bilashi. Point number 2. Matamshi hayo yanamaanisha nini? Yanamaanisha tena vile tunaangalia kiuchanganuzi, yanamaanisha ikifika 2027 atashinda tu kuchaguliwa kwa mara ya pili kama rais, kwa sababu amesema ya kwamba kwa chaguzi zote ambazo zimekuwa zikifanyika, hata uchaguzi uliopita wa mwaka 2022 aliweza kushinda. Hakuna tofauti, ikiwa ulikuwa makini kusikiza, hakuna tofauti. Yaani vile aliweza kushinda 2022, hivyo ndivyo atashinda 2027. Vitisho hapa na pale kwamba si one term president, forget about it. Vile alishinda 2022, hivyo ndivyo atashinda 2027, maana amesema ya kwamba hakuna tofauti yoyote kwa uchaguzi wa mwaka 2027 ikilinganishwa na chaguzi zote ambazo zimepita. Najua sasa nimeona wanasiasa wengi wakiungana pamoja. Rigathi Gachagua naye amesema ya kwamba he will sacrifice to make sure Ruto is a one term president. Ndio maana tumemwona akiwa na Martha Karua aliyekuwa running mate wa Raila Odinga. Tukamwona akiwa na Eugene Wamalwa wakati wa ufunguzi wa afisi ya DAP Kenya kule Karen, Nairobi, hapa mjini Nairobi penye tupo. Tulimuona wakishirikiana na Kalonzo Musyoka. Na hata yeye mwenyewe Gachagua huyo amekiri kwamba 2027 watafanya kazi pamoja na aliyekuwa waziri katika wizara ya usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i, lakini wataamua ni nani atasimama 2027. Kumuondoa afisini Ruto, yeye hamwezi mtisha vile amesema. Hakuna kutishwa, yeye amewahi kuwa rais na vile alishinda atashinda tu. Nikuulize swali kabla nitamatishe uchanganuzi wa kada hii. Hayo ni maoni yangu. Kulingana na wewe, matamshi ya Rais William Ruto yanamaanisha nini? Utatuandikia kwa comment section na tutakuwa tunapitia moja kwa moja. Rais Ruto alianzisha miradi ama kuanzisha miradi ya maendeleo katika kaunti ya Mandera hiyo jana siku ya Jumanne, na leo yuko kule na ameweza kusema ya kwamba atabadilisha taifa la Kenya. Lakini kuna ripoti ambayo nimeona sio nzuri kwa Wakenya kwa sababu kuna kampuni nyingi. Nitaleta uchanganuzi huo baadaye with facts. Kampuni nyingi katika taifa letu la Kenya zaidi ya 5000 zinaenda kufunga biashara zao kwa sababu ambazo ni za ushuru humu nchini. Kumaanisha kuna Wakenya wengi ambao wataenda nyumbani, wanaenda kupoteza kazi. Sielewi, lakini Ruto amesema ya kwamba atajenga hii nchi kwa mapenzi ya Bwana. Atabadilisha sura ya Kenya haswa katika maendeleo. Na Wakenya wengi wanaendelea kupoteza kazi. Sielewi matamshi ya rais vile anaenda kubadilisha nchi ni kivipi, sielewi, lakini sisi tunamsubiri tu tuone vile atafanya mabadiliko haswa katika serikali ya Kenya Kwanza. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wingi zaidi. Please usisahau kutupea like ukipenda, thumbs up. Ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye for now.